Wewe vipi?
Fresh tu.
Bosi wangu unajua nini? Wewe ndo mshikaji wangu, ushanifahamu eh? Alafu mimi nikija nikikuona uko kwenye hali hii, unafikiria mimi najisikia raha? Wewe ndo bosi wangu, wewe ndo unanipa michongo mimi. Alafu isitoshe unakuja unakaa unawaza baada ya kufanya vitu vya muhimu unakuja kufanya vitu vya kijinga. Sasa bosi wangu, kinachokufanya wewe uwaze hapa kitu gani? Eti kitu gani? Unamchanganya ujue wewe ndo kila kitu kwangu bosi wangu. Mimi nakufuata hapa tufanye michongo, lakini ndo nakushangaa kuja kufuata wewe ambaye unipe michongo na kwa unakuwa kwenye hali kama ya sasa, mimi nitafanya nini bosi wangu? Hamna ambia kinachokusumbua kitu gani mpaka uko hivyo. Sijamind babu.
Si unamjua yule Bimdashi yule?
Yupi?
Shemegi yako.
Ah, namjua.
Yaani unajua kama yule binti mimi nampenda sana.
Najua sana.
Nampenda zaidi ya kumpenda. Lakini imekuwa sio riski.
Kivipi?
Yule demu ameolewa Juma iliyopita.
Vipi?
Hii Juma iliyopita ameolewa. Na ukiangalia mimi yule demu nampenda.
Da. Bosi wangu, ina maana mapenzi yote yale uliyokimuonesha, ulivyokimjali, hakuelewi hisia zako, ameenda kufanya hicho kitu.
Ah.
Da.
Aisee. Nisaidie. Mimi yule demu nampenda.
Bosi wangu nisikilize.
Inaniuma.
Katika dunia lazima upitiwe ni mambo kama hayo. Hizo ni changamoto za dunia. Alafu isitoshe, mwanamke kama anakupenda sasa hawezi kukuacha hivi hivi. Laitani kama anakupenda na anajua kama wewe unampenda na una mapenzi ya kweli, mwache aende alikoenda, mwisho wa siku atarudi kwako tu. Kama anakupenda kweli na anahisia na wewe, basi ipo siku. Kwa hiyo mimi ninachokuomba bosi wangu, punguza mawazo. Sijui unanipata? Punguza mawazo, twende tukafanye kazi bosi wangu. Mimi nakukubali wewe. Sasa mimi nikikuona uko kwenye hali ndo nakuwa ndo hivyo. Yaani kifupi elewa hivyo babu. Demu kama anakupenda, jua ipo siku atarudi kwako. Lakini kama hakupendi, ndo utaona tu mabadiliko yake kama hatakuja tena kwako. Ndo utajua kwamba mwanamke hakupendi na uachane naye utafute mwingine. Lakini mimi nakushauri hivyo bosi wangu. Nyanyuka bosi wangu tufanye kazi. Wacha mawazo hayo babu.